Acha kuringia roho ambalo la Kichina hilo. Wanasema unapenda umbea kuliko kula. Ameyakanyaga, ameingia cha kike. 9 dakika baada ya saa 8 za Afrika Mashariki ndani ya Mirindimo ya Kimwambao bwana, niko na exclusive interview. Yaani interview ambayo moja kwa moja nakuja kwako msikilizaji sana hapa. Niko na msanii ambaye anafanya vizuri sana katika tasnia hii ya muziki wa taarabu, lakini ameomba kuvuka boda akaweza kuhakikisha kwamba bwana anafanya mambo mazuri kabisa. Na sasa hivi namzungumzia hapa Mama Tumu Jabir, mtoto wadogo Maforoni hapa. Kibao ndo hicho anaweza kukitambulisha ndani ya Radio Kaya, ndani ya Mirindimo. Tarehe ni 12 ya mwezi Aprili 2024. Msikilizaji, leo ni Idi tatu, sawa? Sasa kuna ile kwamba Idi ya pili tunaachia ngoma, Idi ya kwanza tunaachia ngoma. Hawa leo wamesema wanaachia Idi ya tatu ndani ya Mirindimo ya Kimwambao. Karibuni sana mwanzo, Idi Mubarak.
Alfaidina.
Fede.
Naona mko sawa,
Tumejipanga kabisa.
mmejipanga. Itabidi Rocky ubendivi kidogo ya ndo at least watu wakuone ya hivyo wewe
Hapo vipi?
acha we. Haijawahi kutokea kabisa msikilizaji, kama nabisha utakuwa unadondosha komenti ya kwako hapo, lakini haijawahi kutokea kabisa msikilizaji. Tumu Jabir, hongera mwanzo.
Asante.
Nimesikiza hii mapigo nikajua hii haijatolewa hapa. Twende juu turudi chini. Ngoma imeshuka nchi jirani ya Mama Samia Suluhu Hassan, Mama Kizimkazi. Yaani ngoma imeenda shule. Unapiga na mapigo yako. Mwanzo nataka tuzungumze, ilikuwaje kwaje?
Ilikuwa kama yani kama ndoto.
Sogelea microphone.
Ilikuwa kama ndoto yani. Mimi mwenyewe naona kama ndoto eh.
Ilikuwa kama ndoto kivipi?
Yaani sikutarajia.
Hukutarajia kama
Niliona tu kama hewa hivi, kumbe ukweli.
mwanzo. Nataka tuanze na hii safari ya wewe kwenda nchini Tanzania na mwisho wa siku ukasema lazima uweze kutoa nchi Tanzania. Mwanzo mipango hii ilitoka wapi? Yani hii fikra hii kwamba itabidi tukarekodi Tanzania.
Yaani tuseme ilikuwa bahati yangu.
Okay.
Sababu nilikaa nikiingia kwa mtandao nikapata kaka mwingine.
Okay. Kaka nani huyo jamani? Makaka wengi.
Huyo kaka kwa mtandao anajiita Mikono Hatari.
Niko na hatari.
Nikaongea ongea naye.
Nani? Sio Shabiki Nanda?
Ha?
Yuko TikTok, Shabiki Nanda ama sio yeye? Ama mwingine wewe?
Huyo mwingine.
Okay.
Tukaongea ongea naye nikamwambia, yaniuliza kwani wewe ndio Tumu Jabir? Kwa sababu mimi nikiangalia nyimbo zako napenda sana.
Okay.
Naambia hakuna mwingine mimi.
Ndio.
Akaniambia basi nimependa, yani nimependa hii bendi yako.
Okay. Original Yamoto.
Kwa sababu nimeona nyimbo nyingi lakini zako zimenivutia sana.
Okay. Okay.
Uonaje ukivuka boda? Nikamwambia mimi kwani nitakataa wapi?
Acha wewe. Mwambie kwetu pia mimi mwenyewe ni huko huko.
Sitokataa, ukiniambia nije naje. Akaniambia basi fanya mpango uje, nitakusimamia kila kitu.
Okay. Acha wewe.
Kabidi anisimamie kila kitu, nikamwambia lakini mimi siwezi kuja, niko na mpigaji wangu kinanda, yani niko na kosi yangu. Hata kama sitokuja nao yote.
Yes.
Lakini nichukue wale majiko yale.
Lakini kuna watu wawili. Yali mihimili.
Tuambua majiko matatu.
Majiko mafiga matatu.
Yapatikane matatu mimi naweza kuja.
Okay.
Akasema haina shida.
Akawa ni nani Rocky?
Rocky na Chuma.
Chuma chuma. Na wewe mwenyewe watatu?
Na mimi mwenyewe. Watatu mimi mwenyewe.
Oh, yani walikuwa kwa watu wawili. Baada ya hapo Mikono Hatari akasemaje?
Alisikia raha sana, yani mpaka sasa bado yasikia raha.
Okay.
Kwa sababu naye alijiona yani ameweza kuchukua wasanii kutoka Kenya kuwaleta huku, kuwapeleka Bongo.
Ameweza kuwapeleka Bongo.
Nimeweza. Yani alishukuru si utani.
Okay. Rocky safari Mama Tumu Jabir ameambiwa na Mikono Hatari, bwana njoo Bongo. Akasema mimi siendi kwa nyinyi kuja huko, lakini kuna watu wangu ambao lazima nije nao, yani wakali wao. Ulijihisi vipi baada ya Tum kukuambia habari hizi?
Jambo la kwanza nilisikia raha kwa sababu nilijua ni mtu ambaye kwamba yathamini kipaji chake, kwa sababu mtu ukimzoea Leo umeitwa, waenda kutana na watu ambao hujawazoea, hujui watakufanyia kazi kiasi gani, hujui watakufanyia kazi yenye ubora wala atakuharibia jina lako, onekana kwenda fanya kitu ambacho
Ndio. Mhm. Yes. Ndio. Okay. Yes. Mhm.
cha kushusha, bali akikupandisha atakushusha.
Okay. Aha.
Na akiangalia kutoka kufanya kazi na Rocky ama tuungane na Rocky kutoka enzi za nyuma, hatujawahi kufanya kazi mbaya.
Chashusha. Ndio. Mhm. Okay.
Sasa kipindi hichi ambacho tuliungana tena mara ya pili, akakuta mimi Rocky ndio kila kitu kwangu, yani ni mtu wa karibu, ushauri, na ni mpigaji ambaye natumia mawazo yake sana.
Aha. Ndio. Aha. Mhm.
Ndio maana akasema mimi siwezi safiri mpaka nije na majiko yangu, akijiamini kwamba nikienda nao hakuharibiki chochote.
Okay. Okay. Mhm. Naam.
Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hakuna kilichoharibika, bali tu wenyewe walikuwa wanashangaa, kumbe huku Kenya.
Alhamdulillah. Kuna wapigaji.
Sababu sisi tunashukuru Mungu tunaweza kufanya vitu vingi, sababu tunaweza fanya kazi ya Kenya tukaipiga kikenya Kenya, alafu tunaweza kufanya kazi ya Kitanzania tukaipiga Kitanzania.
Mm. Vitu viwili. Yeah. Aha. Eh. Ah.
Sasa advantage yetu ni hiyo, tulichokifanya kule tulibidi tufuate ule mfumo wao sasa, kwamba
Yeah. Maana hata nimeona kinanda upigaji ule unaweza sema ni wana nakshi nakshi.
lazima tupige Bwana, hatukubeba kitu tulikuwa sisi, hatukubeba kitu.
Hamkubeba kitu. Oh, mlipata huko.
Studio yao, vinanda vyao, magita yao, sisi ni ujuzi tu tuliopeleka kule.
Mm. Okay. Ulijihisi vipi kwenda kupiga kinanda ambacho pengine kwa siku namna moja ama nyingine kimetumiwa pengine tuseme pengine kimetumiwa na Thabit Abdul, kimetumiwa na Shebi Kinanda, kimetumiwa pale pengine tuseme na Father Maoji kwa wakati mmoja mwingine. Ulijihisi vipi yani?
Kuhisi raha, sikuhisi kupiga vile vitu.
Eh.
Raha yangu nilihisi kwamba kumbe nimevuka boda kwa sababu ya muziki.
Umevuka. Okay.
Alafu najiamini vile anachofanya yule ndio ninachofanya mimi.
Bila shaka.
Tofauti tunaangalia biashara ya Tanzania na biashara ya Kenya ziko tofauti.
Okay. Okay.
Sasa nilipokwenda kule nikajua mimi sina wasiwasi, najiamini. Sasa raha ni ile kwamba najua jambo la kwanza ni bahati kuvuka, sababu ukafanya kazi ya muziki ni bahati.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Nashukuru Mungu kwamba kuna mwenzangu labda pia yuo natarajia naye angalau tu ambao bwana unajua kitu kupatikana kwenye net alafu muorganize mpaka kitu iko confirmed.
Mm. Yeah. Mm.
Mwenyezi Mungu hapo mshukuru sana.
Okay.
Kwa hiyo sisi tulishukuru, safari yetu ilikuwa na raha, tulisimamiwa kila kitu.
Okay. Okay. We, Tumu Jabir.
Tulifanya kazi yetu.
Asante Rocky kwa labda ulivyotoa nyimbo kule Tanzania.
Shukrani.
Nataka nijue feeling ilikuwaje? Manake mazingira ni tofauti. Unaenda taifa ambalo wanajua zaidi, yani ule mfumo wao, lakini maana pia wewe unajua. Na nadhani kuna siku moja mlienda kwa tamasha kule Zanzibar.
Zanzibar,
Lazima.
Nadhani milango ilianza kufunguka hapo, ikawa mara ya pili, lakini round hii hamkwenda Zanzibar, mmeenda Dar es Salaam pale jiji.
Dar es Salaam.
Ilikuwaje kuwaje baada ya kutoa nyimbo hiyo, alafu walisemaje?
Yaani kwa ufupi alisikia raha.
Okay.
Mpaka sasa bado ana raha.
Uh-huh.
Kwa sababu hawakuamini, wasema kila nikiangalia huyu mama na hii nyimbo hivi ninavyoimba, yaani huamini.
Mhm. Ndio. Okay.
Yaani niliwabakishana hivyo tu.
Mhm.
Yaani wanasema anajua kuimba huyu mama sana.
Unajua. Uliwaambia kwamba una chembe chembe wa Tanzania?
Mimi
Eh. Ehe.
kwa nini siwaambie?
Okay.
Niliwaambia.
Na pengine unadhani hicho ndio kilikuwa ni urahisi wako wewe kuweza kufanya kazi na
Ni uzoefu tu.
uzoefu. Mhm. Nyimbo imetoka.
Nyimbo ishatoka.
Nyimbo ishatoka. Na hapa ndio official launch. Labda baada ya pilka pilka hizo umemaliza, umerudi Kenya sasa. Je, una lengo la kuweza kushiriki tena katika nyimbo nyingine, pengine kwenda kuitoa huko na pengine kumshirikisha msanii mkubwa wa huko ama vipi?
Nikipata hiyo nafasi naweza.
Mhm.
Hata nikiambiwa kama sasa, bora uniambie tu Ras Mangale tu kesho tuenda.
Mhm. Lakini si mpaka usimamiwe.
So wajua tena safari ya kusimamia ina raha kwa sababu hujui uchungu wake.
Napanda basi fresh. Ah.
Wewe unakwenda tu.
Ukishuka Ubungo Maji pale unachukua mwendo kasi, ama pengine hata ulifuatwa na taxi nini, mashallah. Unachukua taxi tunaambia bwana tunaenda Msasani ama tunaenda.
So wajua mgeni mpaka asherekee.
So mlivyofika Dar, nataka nijue mwanzo safari yao vipi yani?
Sisi tulienda mpaka Tanga.
Okay.
Tukapumzika pale.
Uh-huh.
Alafu tukang'oa nanga mpaka Mbagala.
Okay. Mbagala zake mama rangi tatu.
Rangi tatu.
Rangi tatu. Njia panda Kisele kama unaenda Mtwara huko.
Sasa hiyo hiyo njia kwenda Mtwara.
Yeah.
Kuna sehemu inaitwa Kisemvule.
Aha.
Hapo ndo kwa kunakoishi Mikono Hatari.
Okay.
Hapa iko hapo.
Studio iko wapi?
Iko Vikindu.
Vikindu. Aha.
Iko Vikindu.
Nataka tu, je, unaweza kutofautisha sasa mziki wa Kenya na Tanzania kwa wewe ambao sasa hivi umeweza kwenda kutoa kule? Labda nataka nijue huku tunafeli wapi?
Yaani huku Ras Mangale tunafeli na ule mwinuo.
Okay.
Lakini kule wenzetu wamejaliwa. Kwa sababu kule kama mimi, yani mfano nikisema nimetoa nyimbo kama hiyo, nikijitangaza kwenye zile redio zao, yani wewe Ras Mangale una pesa kusema basi huyu msanii nitamsimamia mimi, ushainuka.
Yes. Yeah. Yes. Ushainuka.
Lakini huku angalia kutoka nianze kuimba mwaka wa ngapi, hakuna mwana
Niambie wewe mwaka wa ngapi mwanzo? Nataka hapo mwaka wa ngapi? Makeza kuwa unaitwa bibi sasa hivi utaletwa mjukuu.
naye tayari mjukuu.
Acha we. Ehe.
Sijapata kuniambia tu mkushike mkono ndugu yangu, limba sana mkweke hapa, hakuna. Upige mwenyewe kifua.
Lakini okay, nataka baadaye nitakuuliza swali. Maanake nyiwe wasanii nanyi sometimes mnatuchanganya. Nyiwe wasanii ndio mara nyingi huwa mnatungia sana wanasiasa nyimbo za kwenye wakati wa kupigia siasa. Alafu inakuwaje unasema hujapata mtu wa kumshika mkono? Je, unadhani ni nyinyi wenyewe hamjiongezi ama vipi?
Hapo pana njia panda hapo. Maana ile biashara wanasiasa ikiisha imemalizika, sio kwamba wapatapata.
Okay. Okay.
Yeye pia ana majukumu yake.
Uh-huh.
Yaani ukiitwa mtumu na mashughuli yangu, wenda piga.
Okay. Okay.
Ukitoka pale za pesa zako, hautamfuata na nini tena?
Okay. Jamani mimi nataka nitoke.
Eh?
Nataka nitoke, mheshimiwa, mimi nataka kutoka.
Hata kwambia subiri kwanza.
Oh, kwa hivyo ni uliambiwa subiri. Okay. Okay. Rocky, game unaelewa sana hii game.
Naam.
Huyu anasema kwamba kutoshikwa mkono.
Nashukuru Mungu sana.
Wewe pia umekuwa kwa game.
Miaka mingi sana kaka.
Je, upigaji wetu sisi upo tofauti na upigaji wa Tanzania?
Uko tofauti sana kwenye utunzi.
Tofauti yake ni nini? Okay.
Kwenye utunzi, tofauti sana kwenye utunzi.
Mhm. Mhm.
Sababu ni kama vile yule Mtanzania ametawaliwa sana na Wazaire.
Okay. Okay.
Sasa walianza kuchangamka kitambo kupiga madansi.
Okay.
Sisi tutawaliwa tu na Waswahili Swahili hawa nyonda nyonda hizi ndo zimetawala huku kwetu Mombasa sana.
Mhm. Okay.
Sasa taarabu zetu ukipiga taarabu ile ya kizamani ndio onekana umepiga taarabu.
Uh-huh. Uh-huh. Okay.
Ukijaribu kubadilisha mtundo kwamba huu mdundo nataka niende kama, kwa sababu kivyovyote ni utakuwa kama wewe umekopi.
Yeah.
Nataka kupiga kama Mtanzania, itabidi useme hivyo sasa, sababu yeye Mtanzania alienuka tu na style yake hiyo.
Yes. Na style yake ya.
Na sisi nasi tukainuka na kina Maulidi Juma hizi taratibu.
Uh-huh. Mhm.
Sasa kitambo ingie kule itabidi kama wewe umekopi.
Mhm. Okay.
Lakini sasa ni kitu chawezekana. Na ukisema upiga kitu cha Kitanzania kama mfano Mtanzania
Ah. Uh-huh.
yule Mkenya anaipokea kwamba hii kazi imepigwa kama ya Kitanzania.
Uh-huh. Lakini si ya Kenya.
Ni ya Kenya lakini imepigwa kama wa Tanzania, wameigiza wa Tanzania, unafeli tayari.
Okay. Okay.
Kwa sababu tayari ashakudharau kwamba umeigiza mtu.
Mtu. Baada ya kutoa hii nyimbo, baada ya kupiga hii nyimbo, je, mtaendelea nyinyi mtaendelea tena kupiga kama hivi, pengine hata kama nyimbo zenu, hata kama mtazitoa huku Kenya, je, mtakuwa kwa mnapiga kama hivi?
Naam. Sisi nafikiri hata sisi ukisikia albamu ya Yamoto utakosa nyimbo mbili tatu za fanana za Kitanzania.
Yes. Okay.
Kwa sababu gani? Tunajaribu kutafuta soko la hapa na soko la kwenye mitandao la nje.
Na nje. Yes.
Kama ingekuwa wale wadhamini waliotuchukua tukaenda Tanzania hawakusikia muondoko kwamba tuna uwezo wa kubadilika, na imani tusingepata hiyo ofa ya kwenda tukapiga tukarekodi huko.
Yeah. Mhm. Yes.
Lakini sasa walisikia kulingana na hawa watu wana uwezo, mbona wanafanya kitu kama hichi?
Yes.
Lakini mbona video zao hakuna video zao?
Mhm.
Sasa huku kwetu binafsi mwingi na mziki hauna kipaumbele sana, lakini mziki ni kazi.
Mhm. Okay. Yeah.
Tunasomesha watoto wetu sisi, tunakula na hatuna kazi yote isipokuwa hiyo mziki.
Ndio. Mhm. Yes.
Lakini madharau ni mengi kwenye watu wetu, ndugu zetu ambao wana uwezo, hawezi invest kwenye mziki mtu.
Oh, okay. Okay.
Sasa
Labda kwa nini unadhani hawezi kuinvest kwenye mziki Rocky?
hapo sasa sijui wachukulia pesa yake itapotea wala vipi.
Mhm. Okay.
Lakini kule wa Tanzania wengi sana wanapenda kuinua mtu, kuinua wasanii. Huyu ni kijana huyu, atamlipia studio, atamchukua, ampeleke studio, amlipie pale, amlipie na video, afanye muangalie kijana.
Okay.
Yuwakilisha Tanzania tayari kijana.
Okay.
Yuwafanywa video, yuwakilisha Tanzania. Lakini huku kwetu kuna uzito sana vitu kama hivyo. Ambapo kama tutasema kama sio producer nao pia.
Yes.
Sababu producer nao alijitolea kutoka kurekodi ni pesa.
Mpaka saizi mbure.
Mpaka sasa hivi ndipo turekodi bure na kama agreement hivi. Ni signing tuna sign pale turekodi, tutakuwa tuishi hivi, album inaenda hivi na hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Ingelikuwa mpaka sasa ni yeye kama yeye. Studio zote ukienda unalipa pesa.
Yes. Okay.
Lakini nao anazingatia kuinua vipaji, alafu ndipo biashara baadaye kwamba itakuwa vipi, itakuwa vipi. Yaani anajaribu kama vile Watanzania wanavyoishi kwamba pesa zinapatikana kwenye mitandao.
Okay. Okay.
Sio pesa tena tuaje na pesa cash zile zikusaidii lolote.
No.
Lakini mitandao ikishika vizuri, maisha yako yanakuwa mbele tayari.
Okay.
Ndio producer nao anajaribu kuforce kitu kama hicho, angalau wasanii njooni tukodi bure, lakini tutafuteni kitu cha mbele ambaye msanii atakuwa anafaidika na producer na mimi nafaidi.
Okay.
Ndio Watanzania wanaishi na maisha hayo.
Nawafaidika. Wanachokifanya. Sasa kwa hivyo sisi tunafeli hapo kwamba hatuinvesti.
Hatu invest muziki hapo.
Msikilizaji, nataka tuende madukani, lakini nataka tupate hichi kionjo, alafu vile vile utakuwa unaweza kuzungumza nasi kupitia nambari yetu ya moja kwa moja hewani ya 0702931931, 0702885885, mubashara kabisa kupitia ukurasa wetu wa Facebook @Radio Kaya Mirindima Kimwambao, hashtag unaweza kuiweka pale. Mimi ni Toras Mangale mwana kwetu, niko na Tumu Jabir mama mwenye sauti yake, na niko na Rocky Mananda Nanda. Bwana wanafanya vizuri sana. Anasema uzuri tabia, jamani, uzuri wa mtu tabia. Wewe weza kuwa yani unapendeza kweli kweli, lakini tabia huna. Ndio hapo mwisho wa siku unaishia kudanga tu, mwisho wa siku na sikiliza kibao hicho wewe.
So, nisalimie mtoto wa kisiwani, ambie mama lao anafanya mambo yake.
Radio Kaya.
We kijana HB4 Baba Lakshmi, nisalimie kijana Chuma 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 Chuma, mtoto wa original Yamoto, mpiga solo ile ya kujulikana.
Haya.
Baba Olembe, Hadija Mayumbe, Tumu Makombo, anawasalimu mwanangu MB na Taji ya Bongo jijini Dar es Salaam.
Sasa wakati kama ungekuwa unapiga kama hivi sasa watu ungekuwa mbali sana. Unajua hii imechangamsha sana. Hakuna ambaye haijawahi kupigwa Kenya hii. Hii ngoma tauza sana. Haya.
Iligoma tunaruka wala hatuoni haya, mana aibu tumeificha tumeshapagawa.
Ah.
Iligoma tunaruka wala hatuoni haya, mana aibu tumeificha tumeshapagawa.
Acha wewe.
Nataka nione nione, nione nione, ami nataka nione nione, nione nione. Mama wa Fatuma Achani, mama wa 002, nisalimie Madam Judy, kipenzi cha moyo wangu wewe.
Judi yupi yule yule kengo?
Tumu
Haya.
Huyo huyo Jabir, mtoto wa Duge Maforoni,
Tomo.
kijiji cha Matopeni, upo we producer Sani Music, Gona Lulu, Charaza Nyuzi.
Tomo.
Vibe 45.
Hiyo mlipiga vinanda hapo. Hapo unaona vinanda vya huku vinatoka.
Ha?
Unasikia vinanda vinatoka vinatoka kabisa, unasikia mziki.
Wana mashine hao.
Umepanic brother. Au.